Na moja kwa moja karibu katika dimba la Uhuru maeneo ya Temeke, Dar es Salaam. KMC wenyeji wakiwaalika dimbani Mbeya City. Huu ni mchezo namba 185 kati ya michezo yote 480 kwa timu ndio zinatoka kule ndani hivi sasa. KMC wenyeji wakiwa wamecheza michezo 24 wakiwa wameshinda michezo 6 tu, wakifungwa michezo 8. Mbeya City ndio wanaoanza kusalimia wenyeji wao, wao wakiwa wamecheza michezo yao 24. Martin Mwariaje, Nestor Livangala na Glory Tesha na 13. Juma Kaseja mkongwe huyu anaendelea kukaa pale langoni, wakati wakiongozwa na Emmanuel Mvuye kule katika safu ya kiungo, Mateo Anton. Kikosi cha Mbeya City mkongwe, mchezaji mmoja tu ambaye Juma Luizio akiongoza ile safu ya ushambuliaji. Gozi la ng'ombe, Mbeya City ndio wanaoanza kabumbu hiyo. Karibu katika dakika 90 za mchezo kati ya KMC dhidi ya Mbeya City. Za Masudi Abdallah weka ndefu huko sasa, Mateo Anton, Mateo Miraji Uthman, Mateo Anton tengeneza tena mipango, Mateo Ali Ramadhani weka Awesu, bao la kwanza. Ni dhahiri aliiona kwamba inakwenda katika kichwa chake na kaigonga vile vile, mpira unakwenda ndani ya nyavu. Mlinda mlango wa timu ya Mbeya City na Juma Kaseja akiunga mkono namna ambavyo kazi nzuri iliyofanywa na Awesu Awesu. Mpira ule ulionekana kwamba kama hauna madhara sana kwa mlinda mlango Lamek Kanyonga, na Awesu Awesu gonga kichwa kile kinakwenda kwenye nyavu. Bao la kwanza Awesu Awesu, na anakwenda kufurahi kabisa kule kwa saa mimi mashabiki hao wa KMC. Ali Ramadhan weka tena kule Kabunda, Kabunda goal kick. Miraji Uthman pita tena Emmanuel Mvuye kule weka Mateo, bao la pili, bao la pili kwa Mateo Anton, na shughuli sasa ndio inakuwa nzuri zaidi kwa upande wa KMC. Wanakuja na staili ile ambayo Juma Kaseja pia kila bao anasujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni furaha iliyoje kwa vijana wa KMC. Shughuli wanaianza mapema zaidi. Ni kazi nzuri ambayo walitengeneza mipango kupitia kwa Emmanuel Mvuye kule, mpira ambayo Mateo Anton hakuhitaji kufanya subira na kumwangalia kwa mara nyingine goalkeeper Lamek Kanyonga, na anajaza ule mpira ndani ya nyavu. Shughuli kibarua kinakuwa kizito hii leo kwa wana Koma Kumwanya Mbeya City. Mateo Anton cheza Awesu Awesu kwenda tena Mateo anapangua goalkeeper Lamek amebaini hesabu nzuri, alikunjuka vizuri, lakini amefanya tena kazi nyingine ya maana goalkeeper Lamek Kanyonga. Mateo alikuwa anakwenda kuweka chuma cha tatu, peleka vizuri, anacheza Samson Madeleke, Juma Kaseja, Mateo Awesu, Sheva Awesu na anajaka tena goalkeeper Lamek Kanyonga. Leo forward line ya timu ya KMC iko kwenye nafasi nzuri na kuweka vizuri sasa. Mateo Anton, offside, offside. Mateo Anton Samson yuko kwenye kiwango bora kabisa hii leo. Mpira ni mapumziko, Dakika 45 miamba hii inatoka kiwanjani, wekwa ndefu kabisa huku najibiwa goalkeeper Juma Kaseja. Mpoki Mwakinyuke napita tena vizuri, mecheza madhambi Andrew Vincent Chikupe kwa mchezo soko wa kiungwana, alikuwa anakwenda vizuri Jamali Awesu Awesu, weka ulinzi pale, anawekwa tena kule, cheza Kevin Kijili anaondosha, nakuja tena vizuri huku, piga shuti kubwa, mpira unakwenda nje, goal kick. Awesu Awesu, Kevin Kijili, Kijili sasa, Kijili anacheza Miraji Uthman, poteza nafasi ile, Mvuye kule, Emmanuel Mvuye kule, Juma Shemvuni na Mateo Anton. Mateo Anton tolewa mpira nje, mabadiliko, kona fupi ya Awesu Awesu, weka tena, bado cheza Hamadi Waziri. Awesu Awesu napita tena Mateo Anton, Kevin Kijili, Mateo Anton, Kijili, Kabunda, goli la tatu anaweka ndani ya nyavu, goli la tatu Hassan Salum Kabunda. Ni nafasi nyingine ya kufurahi leo kwa vijana wa KMC. Ni move nzuri toka kwa Kevin Kijili, akamzidi maarifa, kaiweka ile ngoma kwa Kabunda, naye akaweka ndani ya nyavu. Goalkeeper Lamek Kanyonga hii leo anapata mateso na kwenda mara tatu kwenda kuokota nyavu, mpira ndani ya nyavu. Tafuta tena Kevin Kijili, Awesu Awesu, Kabunda, Kijili tena, weka Kijili kule, gol, anacheza kule ndani ya nyavu, chezeka madhambi vijana wa timu ya KMC. Kijili aliingia tena, cheza kwa nyavu ile pembeni kule nje, kwani nafasi nzuri kweli kweli, wamekosa ile nafasi. Kijili aliijaza vizuri kabisa, ukagongwa ule mpira. Fika bado Mateo Anton, Mateo anacheza kule, amekuwa na kazi kubwa hii leo goalkeeper Lamek Kanyonga. Awesu Awesu, weka tena, anacheza kule goalkeeper, nagongwa na Kabunda kwenda juu tena Awesu, lakini madhambi haya, kwenda kwenye bench Eliudi Ambokile na kwenda zake kwenye bench huko. Mabadiliko kwa upande wa KMC, mshabiki kikundi hiki cha hamasa cha KMC wakijaribu kuhamasisha kwa namna, ukiangalia tu jukwaa unaweza ukaja na mto ukalala na bado mpira ukaendelea kuuona bila wasiwasi wowote. Anaiweka vizuri ile, jaribu kucheza, inawekwa tena Cliff Buyoya, cheza Kenny Ali Mwambungu, nawekwa tena miminwa kule, anakwenda kule, cheza vizuri ile, Mateo Anthony anaiwahi na tayari ulishatoka nje.
Geuka, geuka Sanchez.
Ilimiminwa ile kajazwa vizuri na Hassan Kesi. Haya, mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Vijana wa timu ya KMC wanafikisha point 31 hivi sasa baada ya hizi point 3, na imekuwa ni kazi kubwa na ni nzuri kwa upande wao, lakini Mbeya City wao wanabaki na pointi zao zile zile 32, wanabaki na pointi zao 32 katika msimamo.